Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss pamoja na Anjella.
Anjella msanii mpya kutoka Konde Gang.
E bwana, Diva the Boss naye ameweza kufunguka kuhusiana na issue nzima ya Anjella kuharibu wimbo wa Zuchu.
Watu wengi wamemwandama sana.
Si bwana, tunaleta kama ambavyo ilivyo, tunasema kuharibu kwa sababu watu wengi wanasema kwamba aliimba vyote, yani nyimbo zote aliimba fresh, lakini pale kwa Zuchu kidogo alienda sivyo, au sio?
Alimba nyimbo.
Alienda sivyo. Sasa sijui ni kwa sababu
Au kwa sababu Zuchu wanamfuatilia sana na washazoea sauti yake nini. Hasa alipoimba wakasema mbona hajapotea kama Zuchu. Huenda pia zile zingine
ni msanii ambaye yuko kwenye peak, kwa hiyo watu wengi wanamfahamu. Kwa hiyo imba, vipi hii
wanamfahamu. Mbona hii sukari watu sukari tena jamani we.
Baba Levo Tanzania eti chumvi.
Ile sio sukari, eti ni chumvi. Jamani. Kwa watu wengi jana kwa ngoma hiyo moja walimpinga.
Lakini mimi yote na yote mimi nampongeza, namwambia karibu kwenye game la Bongo Flava, au sio?
Dada anajua kuimba. Na hizo ndo changamoto.
Na hizi ndo changamoto.
Yaani hizo unaingia tu unakutana na mambo kama hayo, lazima uzoee, usilie.
Sasa Diva the Boss bwana ameposti huu wimbo huu.
Shida zake ziwe zangu, kama nikimpata, tampeleka kwa mama.
Umesikia huo wimbo? Huo wimbo ni wimbo wa Kama kutoka kwake Anjella, nadhani wote tunaujua, ambao amemshirikisha Harmonize.
Yep.
Diva the Boss akaja akaandika kwamba nimesikiliza huu wimbo, sio mbaya sana wala sio mzuri sana. Diva the Boss ana mambo.
Kwamba sio mzuri sana wala sio mbaya sana.
Yaani ni wa kawaida.
Kwa maana kaja wewe
Anasema sio mzuri sana wala sio mbaya sana, yani ni
wa kawaida.
wa kawaida. Ila uimbaji wa Anjella jana pale alipokuwa anaimba live, nasema ukweli tu, mimi sio muongo. I say Anjella bado sana. Kwamba she needs to up her game.
Okay, kwamba live bado sana.
Bado sana.
Sio mnafiki.
Anatakiwa kazi kwenye game.
Okay? Endelee kupiga mazoezi.
Kwa aendelee kupiga mazoezi. Anasema anahitaji vocal coach. This is music bwana. This is business. Nakumbuka hata Nandy wakati anaanza alikuwa anaimba off kabisa, haeleweki, ilikuwa ni balaa. Sauti alikuwa anaimba kama Ruby, she was Ruby copycat. Baadaye akajitafuta, akajipata, and now she is magic.
Sasa hivi ni fundi.
Sasa vile fundi. Kwa anasema kwamba hata Ruby, hata Nandy kipindi anaanza alikuwa anaimba off, lakini alikuwa anamuiga sana Ruby, lakini baadaye akajitafuta na leo she is magic.
Okay. Hata Nandy. Yep. Yeah.
Anaendelea kwa kusema kwamba na leo tunajipongeza sana kwa kuwa na mwanamuziki wa kike bora kabisa kutoka nchini Tanzania ambaye ni Nandy. Hivyo lazima tuambiane ukweli ili tujenge kwamba inatakiwa afanye mazoezi, afanye mazoezi. Jana she was off, very very off. Yani nimempenda ndio, kwamba yani nimempenda ndio maana nimeamua kusema, sijasemea pembeni. Kwa muonekano wa maandalizi ya event inatoa 100% kwenye mavazi alipendeza kweli kweli, lakini kwenye uimbaji big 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 no.
Kakataa.
Anakataa.
Unajua Diva ni msanii, alikuwa msanii huyu. Ameshatoa ngoma tofauti tofauti na watu tofauti tofauti ni wakina Mondi. Kwa hiyo ni msanii anajua.
Kwa anasema kwamba we don't want normal, we want magic. Kwamba hatutaki vitu vya kawaida kawaida, tunataka magic.
Ya kawaida kawaida tu. Unajua kitofauti, wasanii ni wengi sana wa kike, washaga imba sana. Sasa wewe unapokuja unakujaje?
So anasema come on queen, show us what you got. We want more now, go and get it. Anasema kuimba ni kitu kimoja na kuwa malikia ni kitu kingine.
Kitu kingine. Okay? Kuimba ni kitu kimoja.
Na kuwa malikia ni kitu kingine.
Sure.
Anasema kwamba we want magic bwana, we want more. So imba, yani imba mpaka tusisimke. Anasema hivyo ndivyo Konde Queen anatakiwa kuwa. Anasema kwamba no hard feeling, Hapa ni kuambiana ukweli tu, sababu ndo kwanza kaanza, kuna chansi kubwa bado ya kufanya makubwa, so tunampa muda wa ku prove us wrong. Anasema all the best na hongera sana kwa kuingia kwenye rasmi tasnia ya kwamba kwa kuingia kwenye sekta rasmi ya mziki Tanzania. Anasema kama mwanamke nina furaha sana kukuona unaanza safari yako sasa, so funga mkanda, ukiambiwa ukweli usinune, bali sikiliza na ufanyie kazi,
Kweli. Ukiambiwa kweli usinune, chukua kama vile kwamba hapo ni funzo, wewe usome ujumbe uelewe, usipanic kama vile kanitukana huyu, maana yake mimi ananisikia sijui kuimba.
usinune.
Jifunze kupitia ule ujumbe wake, uendelee.
Anasema kwamba make sure hawaongei tena, usiwape room ya kuongea. Si tutaposti na kukusupport as usual. Anasema jana sijakuposti kwa sababu nilikuwa busy na mambo yangu binafsi, so kuanzia leo nitafanya vyote kuanzia vitu ambavyo vilifanyika kwenye event. So anasema kwamba let's move on to the next chapter.
Okay.
So ni ujumbe ambao Diva the Boss ameweza kuandika kwenda kwa Anjella.
Kamwandikia ushauri.
Ujumbe fulani hivi mimi naona ni ushauri mzuri.
Yaani sio kwamba mtu na ni wale watu ambao hawataki kule kuzibaziba maneno kwamba aanze kusemea pembeni, hawezi, eti hawezi.
Kusenkenya senkenya.
Yaani basi tu. Na sasa utafanyaje? Ngoja tu tumsupport hivyo hivyo. Lakini akamwambia live kwamba ulizingua, anasema ni big no.
Ukweli.
Yaani wewe ni big no, natoa big no. Oh, manake hapo hajamsemea na amemwambia asinune, asipanic, asijisikie vibaya kwa jinsi kwa haya maneno aliyosema.
Hajamsemea vibaya. Kweli.
Diva the Boss le.
Kwa manake hapa ni kitu tu cha kujifunza kama ambavyo Diva mwenyewe amesema kwamba hapa tunafunzana.
Yeah. Yeah.
Game ndo kwanza umeingia, so unahitaji vitu vingi ambavyo ni vya kujifunza zaidi na sio kuanza kununa kuona tunakuonea.
Yeah, sure. Ukajisikia vibaya, wananionea, ndo Bongo Flava hii.
Hii ndo game ya Bongo Flava hiyo.
Karibu kwenye uwanja. Kuna watu wengi sana, kuna matunguli Matunguli FC, kuna watu wanalogana.
Wa kutosha. Kweli.
Kwa hiyo utakao maombi kwanza, mtangulize mbele. Kama wewe sio mcha Mungu sio mcha Mungu, basi na wewe nenda kwa matunguli na wewe kujikinga.
Yaani piga kweli kweli matunguli.
Piga matunguli kweli kweli.
Anasema kama ni moto kwa moto, kama ni baridi kwa baridi.
Kwa moto na kwa baridi. Yeah, kwa maana yake Anjella karibu, ila Diva ndo amekushauri hivyo kwa sababu naye pia ashakuwa msanii. Kwa maana yake anajua changamoto za muziki, anajua atakao uimbeje, ndio maana ameweza kutoa ushauri. Kwa maana yake ni kubadilika. Kina HARMONIZE pia uongozi wake maana yake utoe ushauri, endelee kumcoach zaidi na zaidi. So unajua kwa niimba cover, so maana kama muimba cover kwa lazima kidogo kuna vitu vingine alikuwa hawezi.
Alikuwa bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.